Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati tatu tumekutana tunavazoa tabaza twende kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti ni ujumbe mmoja hapa, na anakuambia siku hizi bana mambo yake yanaenda sawa kweli kweli, mambo yake yanaenda poa. Kila kitu ambacho anakuwa anamuomba Mwenyezi Mungu basi kinakuwa kinatimia kwa wakati sahihi. Ndani ya dakika chache tu unakuta maombi yake tayari ameshajibiwa, na anakuambia kwamba jamani, tusisahau jamani kuomba kumuomba Mwenyezi Mungu kwa sababu Mungu ni mwingi wa rehema. Sasa hivi anaomba apate mwanaume. Kuna kipindi alikuwa anasema kwamba anatamani apate mwanaume, lakini huyo mwanaume awe ni tajiri. Huenda ameshafanya maombi hayo ya kumpata mwanaume tajiri na tayari kashampata huyo mwanaume tajiri, mwanaume mwenye pesa kashampata. Ndio maana anapata ujasiri wa kusema hizo kauli za kwamba siku hizi bana yeye ameanza kuona kabisa jinsi gani dua zake zinajibiwa ndani ya dakika moja. Kwamba ndani ya dakika tu dua zake zimeshajibiwa. Sasa kwamba ameanza kuona dua zake zikijibiwa long after, yani baada ya muda mfupi tu anashangaa tu amejibiwa maombi yake yote. Sasa kwamba amesahau kabisa kuhusiana na yale maombi ya muda mrefu alikuwa akiomba zamani, anakaa miaka hajajibiwa, lakini this time kile anachokiomba anajibiwa pale pale. Ni mwanadada Hamisa Mobetto anakwambia kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani dua zake zote zimejibiwa. Anasema whatever it is, I never give up jamani. Usikate tamaa kuomba dua kwa sababu dua itakufanya upate kile kitu ambacho unakitaka wewe. Anasema kwamba ask for impossible, omba kwa kitu ambacho hakiwezekani. Kwa maana sahihi hapa mimi siwezi kutoboa mwenyewe kwa akili yangu kama mimi siwezi kufanikiwa. Omba Mwenyezi Mungu atakusaidia. Usikate tamaa kuomba dua kwa sababu unayemuomba yeye ni mwingi wa rehema, yeye ni mwingi wa miujiza, anatenda na anasaidia kweli kweli. Kwa hiyo anakuambia kwamba tuombe sana dua kwa sababu tumuombaye yeye hakuna kitu ambacho anakishindwa, hakuna kitu ambacho kwake ni kigumu. Ukimwambia tu nahitaji hiki, basi lazima atakutendea. Yeye Mwenyezi Mungu ni mtu wa kutenda siku zote. Huyu ni Hamisa Mobetto. Tuangalie kwanza na video ambayo ameweza kuiposti hapo, pia tuone na comment za watu wanasema nini baada ya kuwa wameposti na hizo video. Kabla kuangalia unaona mtoto kapendeza licha kuwa anatangaza nguo zake, lakini pia yuko vizuri sana, mrembo kweli kweli, akiomba dua anafanikiwa. Huyo akaja sema kwamba wow, hii ndio ilikuwa naisubiria, sio unatuonyesha vitambaa vyetu jamani na kuweka nyimbo za wadosi. I love you my Somali dealer wa hapo umenoga kweli kweli. Hiyo ndio asili ya Hamisa wangu, na kupenda sana Hamisa. Wewe ni mzuri mashallah. Wanasema kwamba mashallah beautiful color, rangi nzuri kweli kweli. Naona hapa ni video za matangazo, lakini wanamsifia jinsi ambavyo huwa anapendeza. Wanasema kwamba katika wanawake ambao wanajua kupendeza basi huwezi kumweka pembeni mwa dada Hamisa Mobetto, ni mrembo anajua kupendeza kweli kweli. Wanasema kwamba mrembo wetu huyu pekee yetu sisi mashabiki zako. Wanasema kwamba nice, nimependa hiyo hina, umewezaje jamani? Uko vizuri we dada, inabidi tu kuolewa, ufunge ndoa sasa, uwe mke wa mtu, unapendeza kweli kweli. Mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, tunaomba utupatie shemeji yetu. Wanasema kwamba mrembo wetu hakika umependeza sana, Allah akujalie kila siku na afya. Wanasema kwamba how many meters is this? Okay, anauliza hiyo nguo ni mita ngapi? Wanasema kwamba mrembo kabisa, hakuna kama wewe. Wewe ndo mrembo wetu Hamisa, mashallah. Anasema yani umependeza sana, kila nguo unakuwa vizuri. Wanasema get that money. Wanasema kwamba beautiful, beautiful nyinyi. Wanasema kwamba so so beautiful. Wanasema kwamba hili goma Hamisa tuachie tujue ni jina la msanii gani. Mlembo mlembo kweli kweli, wewe uko vizuri sana, yaani umekamilika kila idara, hakuna wa kufananishwa na wewe. Watasubiri sana wanaojilinganisha na wewe, lakini hawataweza, hawatakuweza. Wanasema kwamba the number you provided, none is answering dear, I wrote even a WhatsApp but until now no response. Okay. Huyu hapa ni shabiki anasema kwamba namba ambayo umeandika pale sio sahihi, maana tunajaribu kutafuta mawasiliano lakini wapi. Lakini akamwambia kwamba hello, let me work on it. So sorry, samahani sana kwa kuweza kupata changamoto hiyo, acha nilifanyie kazi alafu nitakujibu kipenzi. Wasema Mungu akufanyie wepesi, wewe mwanamke ni mzuri sana. Wasema dada Hamisa, vitambaa ni vizuri na unajua kuchagua, mashallah. Kwa nini usiwe unamtagi na fundi wako na sisi tupate kupendeza kama wewe? Asema kama karibuni dukani kwetu, ndo tunashona sisi hizi nguo, kwa hiyo sio hakuna haja kumtagi mtu mwingine wakati sisi ndo wahusika. Wasema kwamba proud of you girl, uko vizuri sana. Wasema kwamba proud of you mami, nakupenda sana Micha. Wasema kwamba jumla ni shingapi? Wanauliza bei. Wanasema kwamba nataka na mimi hiyo nguo naipataje dada? Wanasema dada mzuri, uko vizuri sana, Mungu akuweke. Wasema jamani, hakuna mwanamke mzuri wa kuvutia, mwenye kupendeza kama Hamisa Mobetto. Wengine wote watasubiri sana. Hana mambo mengi, alafu ni mzuri, anapendeza kila siku, anakuwa ni mpya. Nakupenda sana Hamisa wangu wewe. Wanasema kwamba Kenya vipi, tunakuhitaji uje Hamisa. Wanasema kwamba get the money sister, such a beautiful and clean shop. Uko vizuri sana. Wenye wivu watakuja na midomo yao, wataongea sana, lakini wewe ni mzuri sana kwa kweli. Wanasema kwamba now that is the voice we say can inaweza katoa nyoka pangoni. Wanasema kwamba mwanamke wa shoka ni wewe, unapambana sana kila kukicha. Basi kila mteja atakayekuja hapo atatamani awe kama wewe, lakini sura zao sasa haziendani na wewe ulivyo. Unasema kwamba beautiful one, hakuna wa kukufikia mwanamke wewe. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukuumba mrembo, Hamisa Mobetto, na kupenda sana. Wanasema kwamba kuna mtu anatamani kuwa na Hamisa Mobetto, lakini ukweli ni kwamba huyu ni wa kimataifa, hamwezi kumfikia. Wanasema kwamba nakupenda sana Hamisa. Mungu ni mwema wakati wote. Hakika wewe ni mzuri zaidi, hakuna mwanamke wa kulingana na wewe. E bwana, hizi ni baadhi ya komenti za watu hapa kwa mwanadada Hamisa Mobetto baada ya kupost hiyo video. Na sijui wewe una maoni gani, wewe comment hapo chini sio nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, naomba basi uwe wa kwanza kabisa kusubscribe na wewe pia, ili kuendelea kuenjoy na kwa taarifa zote ambazo sisi kila siku lazima tupite nazo. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia, kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, ni mtu pekee ambaye kila siku lazima nikusogezee taarifa zote ambazo na sisi wana Together Online lazima tupite nazo. See you once you see me kwa info nyingi zaidi. Usisahau kulike na comments kwa kuendelea kuenjoy taarifa zetu za kila siku. Ciao.